Rafa ni 20374. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter tunapatikana at LookUp TV. Naam, tukiingia katika taarifa ya huzuni, lakini bado Wakenya wakisema kwamba watakuwa wamepata haki vijana hao, ni kwamba mahakama imeruhusu maombi na serikali kuwazuia maafisa sita wa polisi wanaohusishwa na kifo cha ndugu wawili Embu kwa siku 14. Maafisa hao walikuwa wakihukumiwa katika mahakama ya sheria Milimani. Brian Amwai ametuandalia taarifa hiyo.
Lilian Cherono, Constable Martin Wanyama, Koplo Benson Mbuthia, Constable Nicholas Sang, Constable James Mwaniki na Koplo Consolata Kariuki. Kariuki tu ndiye aliyekuwa na wakili wake. Mashtaka katika kesi hiyo yaliongozwa na msaidizi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Jacinta Nyamosi, wakati LSK iliyowakilishwa na Nelson Havi inawakilisha familia ya marehemu. Kesi hiyo ilitajwa mbele ya hakimu mkuu Daniel Ndugi kama ilikuwa ni maombi ya aina tofauti kwa siku nyingi kuwashika. Nyamosi aliambia mahakama kwamba wanahitaji siku 14 ili kuendelea kuwashikilia watuhumiwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill ili polisi waweze kukamilisha uchunguzi wao. Uchunguzi utasaidia kupata data kutoka simu za watuhumiwa na simu za marehemu. Nyamosi alisema maombi yanafanywa kwa imani nzuri na kuuliza mahakama kuwapa wiki 2 ili kutoa haki kwa kesi hiyo. Koplo Mbuthia ambaye hakuwa na wakili, wakili wa Kariuki na maafisa wengine wanne pia walipinga maombi ya kuzuiliwa kwao kwa siku 14 na kusisitiza kuwa hakuna hata mmoja wao aliyewasiliana na mashahidi kwa sababu hawajuani. Ilikuwa hoja yao kuwa serikali ilikuwa na wiki 2 kuchunguza kesi hiyo tangu tukio hilo kufanyika, hivyo hawana haja ya siku zozote zaidi. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Shukran sana Brian Amwai kwa taarifa hiyo. Tukiendelea mbele ni kwamba